Kwa hizo ambazo zimeelezwa kiukweli, kwa ambacho jeshi la polisi nasema imebaini mipango ambayo imewekwa kuelekea hiyo siku ambayo inaelezwa ni maandamano, unaona kabisa, unaona harufu ya hali ya hatari ya kutokuwepo kwa amani, unaona na utulivu, kwa sababu ukiangalia kufunga mipaka, barabara za kuelekea bandarini, kwenda kufanya vurugu katika vituo za huduma za afya na mengine, kwa unaona kabisa hizo ni vurugu.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm.
Au tena akasema hiyo sasa ni shari.
Ndiyo.
Inakuwa shari.
Ah. Sawa.
Tunasema nini hapo?
Hatuna la kusema. Lakini jeshi la polisi lenyewe litaendelea kufanya kazi yake.
Kwa sababu jeshi la polisi ama imesema itashirikiana na vyombo zingine za ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba basi wanadhibiti hizo zisiweze kutokea, na sisi tunaomba katika hilo waweze kufanikiwa kuona namna gani basi wanaweza kudhibiti hizo vitu zisiweze kutokea, kwa sababu kama leo zikichoma hospitali maanake tenda kwa waganga au tujitibie wenyewe.
Tuliachie hilo. Mm. Ndiyo. Tutaenda, yeah, tutatibiwa wapi jamani? Oh, no.
Leo hii ukisema
Mganga mwenyewe hayupo. Hatujui hata anapatikana wapi.
mganga mwenyewe amekimbia, unafika pale
Mpaka umfikie mganga ushakufa wewe.
umefika pale unaumwa kichwa, mganga anambia lete kuku. Sasa kuku na
Kuku na kichwa vinahusianaje?
wapi na wapi?
Ye anywe supu, wewe ukufe.
Au bala acha tu
Eh? Yeah, sure. Lakini tunaishukuru sana jeshi la polisi kwa kuona kwamba hii ni kuzingamua hivi.
kwa kuzingamua hizi Kamila, I'm sorry.
Okay.
Sidhani kama nikiangalia kumbukumbu zangu sikumbuki kama kuelekea ile tarehe 29 ambako zilitokea zile ambazo zilitokea, polisi kama walibaini yale ambayo yalitokea.
Mm. Mm. No.
Hatukusikia ile taarifa kama ambayo tunaisikia hivi sasa
Yes. Yes. Kila mtu alikaa kusisitiza amani. Amani jamani, tuwe watulivu, yes, hivyo.
na kuendelea kuwaonya watu. Sasa je, swali langu ambalo najiuliza, je, kuelekea tarehe 29 kama kuelekea tarehe 29 iliyopita,
Tarehe 29 tena, tarehe 9. Okay. Okay.
intelijensia ya jeshi la polisi kuna sehemu ilikwama ama ilifeli katika kung'amua yale ambayo yangeenda kutokea siku ile,
Okay.
au waliyagundua lakini wakaona hakuna haja ya kuieleza jamii,
Au huenda hakugundua kabisa.
kwa sababu vitu zote zinakuwa ni mipango.
Mm.
Unasikia kwamba mimi nataka kumuoa Kamila siku ya Jumamosi, hiyo siku tutatoka tutaenda kanisani, kanisani, ukumbini, ukumbini, tutaenda honeymoon. Tunapanga,
Swala la ndoa.
tunajadiliana, majadiliano kati ya kikundi ya watu. Sasa intelijensia yenyewe kazi yake ndio kuweza kuchunguza hizo vitu.
Yeah.
Mwanzo atusikie taarifa, je, intelijensia mwanzo haikufanya kazi yake sawa sawa?
Mhm. Mm, mm, mm. Okay. Sawa, watakujibu, sijali.
The Bantu, The Bantu.